Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya kuwa hapa, lakini pia nishukuru uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba, rais mstaafu wa klabu ya Young Africans, lakini pia mbunge wa Kinondoni. Nishukuru pia uwepo wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans, Rogers Gumbo, Gerard Kihinga. Pia nishukuru uwepo wa CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, viongozi mbalimbali kutoka SportPesa na viongozi wa klabu ya Young Africans. Nishukuru pia uwepo wenu wanahabari, kwa kiwango kikubwa mmekuja hapa kuitikia wito wa mwaliko wa klabu ya Young Africans katika tukio hili la kihistoria kabisa. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, kama tulivyosikia kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa, mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans, tumekutana hapa namba moja kupokea pongezi kutoka kwa wadhamini wetu wakuu, lakini namba mbili na sisi kuleta mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi cha udhamini wao, lakini la tatu kupokea gawio la kimkataba ambalo linatuunganisha kati ya klabu ya Young Africans na SportPesa linaloashiria performance katika msimu wa 24-25. Na gawio hilo la kimkataba leo litakwenda kutekelezwa hapa kama ambavyo mwenyekiti wetu ametuelekeza. Na sisi klabu ya Young Africans tunayo shukrani kubwa sana kwa uongozi mzima wa SportPesa, uongozi ambao umekuwa na historia nzuri na klabu yetu ya Young Africans. Nirudi nyuma kidogo, klabu ya Young Africans imekuwa na mahusiano ya sasa miaka 8, Mheshimiwa Mwenyekiti, 5 ya mkataba wa kwanza na 3 ya mkataba huu wa pili. Tukiwa katika miaka hii mitatu ambayo leo tunatimiza sisi klabu ya Young Africans katika uongozi wetu, Young Africans imefanikiwa sana na tumeweza kushinda mataji ya ligi kuu kwa mara 4 mfululizo, tumeweza kushinda mataji ya FA Cup mara 4 mfululizo, tumeweza kushinda ngao ya jamii mara 4, mara 3 katika miaka 4, tulipoteza mwaka jana. Lakini pia tumeweza kushinda baada ya kushiriki kombe la Muungano mwaka huu pamoja na kombe la Toyota Cup ambalo tulishiriki nchini South Africa. Mafanikio haya ni reflection ya mahusiano mazuri kati ya Young Africans na mdhamini wake mkuu. Hii ni dalili tosha ya kuonyesha mahusiano haya yana afya. Na wakati tunaelekea mwishoni mwa mkataba, leo tukikabidhi mataji haya, nafikiri mwenyekiti amesema itakuwa ngumu sana kumwacha mtu anayefanya vizuri. Nikuhakikishie na sisi mheshimiwa, itakuwa ngumu sana kumwacha mdhamini anayetufanikishia haya mataji. Kwa muktadha huo, tutaendelea kwa hali na mali kuhakikisha tunafikisha makubaliano. Hatujafikia makubaliano ya kuextend mkataba, najua inaweza kuwa ni swali, lakini nikiri ya kwamba tuna mjadala ambao unaendelea, na mjadala huo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu huenda tukafikia, kwa sababu tumeona dhamira dhati kabisa kutoka kwenu SportPesa ya kutaka kuendelea kushirikiana na mabingwa wa nchi hii, na sisi pia tusingetamani kwenda kwa mdhamini ambaye hajawahi kuwa bingwa. Tutabaki kwa mdhamini ambaye ni bingwa. Lakini ndugu wanahabari, kilichotukutanisha hapa kikubwa ni hili la kupongezwa kutoka kwa mdhamini wetu, na tumeshuhudia professionalism kutoka SportPesa, usimamizi mzuri wa makubaliano kutoka SportPesa ambao tumekuwa nao kwa miaka 8, usimamizi ambao haujawahi kuwa na shaka katika kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Hizi hesabu ambazo wamezitaja hapa za zaidi ya milioni 262 ni hesabu zinazotokana na makubaliano ya kila hatua ya mafanikio ambayo klabu imeafikia. Kila hatua kuna mataji ambayo tumechukua hapa, na mataji hayo kwenye mkataba yanaeleza wazi, taji hili lina thamani ya kiasi hiki, Taji hili lina thamani kiasi hiki na taji hili lina thamani kiasi hiki. Na kinachokwenda kukabidhiwa hapa ni kile ambacho kipo kwenye mkataba. Na mimi niwapongeze sana SportPesa. Hatujawahi kuwa na shida ya kimalipo kutoka kwao, na hiyo ndio obligation kubwa SportPesa wanayoisimamia. Na hawajawahi kuwa na shida kwenye kutekeleza yale ya mkataba kutoka klabu ya Young Africans. Tumehakikisha yale yote yaliyokuwa kwenye mkataba upande wetu yanatekelezwa, na tunakwenda beyond kile ambacho kipo kwenye mkataba ili kuhakikisha mdhamini wetu kwanza anafurahia, lakini la pili anatamani kuendelea kuwa na mahusiano na sisi. Tunavyoona miaka 8 hii ya SportPesa na Yanga, tunatamani miaka hii 8 izidi. Haiwezi kuzidi ikiwa sisi kama club hatuipi thamani ambayo inastahili mdhamini wetu mkuu. Kama hatujampa hiyo thamani, hatuwezi kurudi kwenye meza moja mkataba utakapokwisha. Kwa mheshimiwa, nikuhakikishie tutakwenda kuhakikisha mahusiano yanadumu na yanaboreshwa zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Na tumeweza kudeploy mtu anayeitwa relationship manager kuhakikisha wadhamini wetu wanapata stahiki zaidi ya kile ambacho kipo kwenye mkataba. Huko nyuma hivi vilabu vyetu vilikuwa sio professional kiasi kwamba vikipata pesa ya udhamini vinahakikisha zile pesa zinatumika kwa ajili ya club, lakini yale ambayo yapo kwenye mkataba hayatekelezwi, na vilikuwa vinapelekea wadhamini wengi kuona hakuna value for money, na hicho kitu kimerudisha nyuma sana aspect ya udhamini kwenye taifa letu. Lakini sisi tumedeploy an individual, kazi yake kuhakikisha anasimamia yale yaliyokuwa kwenye mkataba na zaidi, ili kuhakikisha mdhamini anafurahia, anapata haki yake, lakini anatamani kuendelea kuwa na mahusiano na klabu yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie tutaendelea kufanya kazi na SportPesa kwa kiwango cha juu kabisa, na tutaendelea kutengeneza value for money ili tukija tukitaka increments katika udhamini lisiwe jambo la mjadala, mlione kabisa tunastahili kuwa hapa. Aidha, niwashukuru wanahabari, mmekuwa sehemu kubwa ya kufikisha ujumbe unaotoka kwenye klabu zetu. Mmekuwa watu mnao pioneer, mnaokuwa vinara wa kuhakikisha taarifa nzuri zinakwenda kwenye public. Na kazi kubwa ya mahusiano haya ya kimpira na wadhamini wetu imefanywa sana na wanahabari. Wanahabari wamekuwa chachu ya kuonyesha mahusiano haya na wametengeneza product ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa mlaji, na product hizo zinawanufaisha pia wadhamini wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana wanahabari kwa kazi nzuri mnayoifanya. Aidha, kuelekea kwenye msimu wa 25-26, klabu yetu imejipanga vizuri. Tutarudi tukiwa imara zaidi. Tutahakikisha tunafanya yaliyokuwa bora ili kuwafanya wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans waendelee kufurahia mafanikio ya klabu yao. Na sisi kama viongozi tukiwa tunaelekea kwenye mwaka wetu wa mwisho wa uongozi wetu baada ya kuchukua hatamu kwa miaka 4 na sasa tumeshahudumia miaka 3, tutaendelea kuhakikisha tunafanya kile ambacho wanachama wetu wanakifurahia, ikiwa ni pamoja na kufanya usajili mzuri, ikiwa ni pamoja na kufanya usimamizi mzuri wa klabu yetu, ikiwa ni pamoja na kupambana kwa ajili ya kuleta matokeo kwenye klabu yetu. Haya makombe matano ni ishara tosha ya jitihada ambazo zinafanywa na uongozi, lakini pia najua mwakani kutakuwa kuna ugumu zaidi. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans muendelee kutuunga mkono na tutahakikisha tuna retain makombe haya. Na lile ambalo limezungumzwa la mashindano ya kimataifa, nafikiri deni kubwa tunalo mwakani katika msimu unaoanza wa 25-26. Nafikiri focus yetu pia kubwa itaelekezwa huko, na focus hii itaanza kwenye maandalizi, lakini tutarudi nyuma kwenye usajili bora ambao tutakaofanya msimu huu. Tuendelee kuiunga mkono klabu yetu ya Young Africans. Lakini mwisho nichukue pia fursa hii kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu yetu tuliombee taifa letu la Tanzania. Tunaelekea katika wakati muhimu wa uchaguzi, kufanya maamuzi yatakayotupa viongozi bora kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao sisi kama Watanzania ni haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi bora, lakini wakati huo huo tuendelee kulinda amani, umoja na mshikamano wa taifa letu.
Kwa kuwa hatuna taifa jingine tutakaloweza kukimbilia tukiharibu hapa Tanzania. Hapa ndio nyumbani, na tuhakikishe tunasimamia umoja, mshikamano na upendo wa Tanzania katika kipindi hiki muhimu cha uchaguzi. Nasibu, ninakushukuru sana. Klabu ya Young Africans ni moja katika klabu kongwe barani Afrika, timu ambayo ina historia kubwa katika mipaka ya ndani ya nchi, lakini kiukweli hatujawa na matokeo mazuri sana huko kwenye mashindano ya kimataifa consistently, kwa maana ya kwa kufuatana toka klabu imeanzishwa 1935 hatujawa na matokeo mazuri consistently kama tuliokuwa nayo hapa ndani. Na Afrika ni challenge nyingine kubwa sana, na tunaweza tukataka tu undervalue kwamba timu inaweza ikaja tu ikafanya vizuri. Mashindano ya Afrika ni mashindano yenye demand kubwa, mashindano yanayotaka timu ifanye vizuri katika kila hatua, na inapokutana na challenges pia inatakiwa ifikie hayo malengo. Kwa hivyo kwenye CAF Confederation tuliweza kufika finali msimu wa 22-23. Baadaye tukaleta focus kwenye Champions League msimu unaofuata tukaenda robo finali, msimu ambao kabla ya hapo kwa miaka 25 tulikuwa hatujafika hata kwenye makundi. Kwa hivyo tulivyoingia robo finali ilikuwa ni achievement kubwa kwetu. Msimu unaofuata ambao ni msimu huu uliokwisha, tukaishia kwenye hatua ya makundi, lakini kwetu consistently tulikuwa tumeshaanza kuingia kwenye makundi mara mbili mfululizo. Malengo ya Young Africans yatabaki kuwa kwenye makundi. Hayo hayo malengo yatabaki kuwa kwenye makundi. Tunataka tuingie tena kwenye makundi msimu unaofuata. Na kwa culture yetu sisi watu wa Yanga, tukishaingia kwenye makundi kitakachofuata ni historia. Kwa hiyo bottom line, next season utakuwa msimu wetu wa tatu kuingia kwenye makundi, lakini nataka niwahakikishie tukifika kwenye makundi tutabadilisha upepo. Lakini malengo ni hatua ya makundi, na msisahau itakuwa ni mara yetu ya tatu. Huu ndio msimu wetu wa pili tumeingia kwenye makundi. Msimu ujao tutatarget makundi hayo hayo, na kwenye makundi pale tukishaingia tu tutakutana tena kwa ajili ya kutengeneza achievement au target nyingine. Lakini katika kuliendeleza kujibu swali lako, sisi kama Young Africans tumejipanga vizuri sana kwa mwakani. Tutafanya usajili ambao utakuwa ni wa kimalengo na wa kimkakati kwa ajili ya kufikia hayo malengo ya makundi. Na kwa sababu wachezaji watakaokuja watakuwa na quality ya juu, na wao hawataishia kwenye makundi, tutawatengenezea standard nyingine baada ya kuingia kwenye makundi.